Ni Truth Media, sehemu pekee ambayo tunakupa zile update zote za burudani ambazo zinafanya poa sana. What you supposed to do right now ni kumake sure unatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, especially Instagram as Truth Media, utakometisha kinoma noma. Pia usisahau kunifollow mimi as Kudro Kaiza. Behind the camera yupo mtu mzima Aberi. Kitu pekee ambacho huwa anakifanya mara zote ni kuhakikisha nakupa zile stories zote ambazo zinafanya poa sana kwenye social media. Na big issue ni kuhusiana na issue zima. Tunafahamu jana kulikuwa kuna ile parade ya kibabe sana iliyofanyika pale Jangwani na kulikuwa kuna wasanii mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz, Dulla Makabila na wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya show. Lakini msanii mkubwa ambaye alikuwa ameperform jana alikuwa ni Diamond Platnumz. Tunafahamu Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao ukiwaweka kwenye show yako wanafanya kile ambacho hutokitarajia, anafanya show ya kibabe sana. Wananchi jana walienjoy sana baada ya kupigishwa gwaride la kibabe na mtu mzima Diamond Platnumz. Ila hivi sasa sijui tumuite nani, tumuite Simba ama tuendelee tumtafutie jina jingine la tofauti na Simba. Sasa mimi bana nataka nikufahamishe kitu kimoja. Baada ya jana kuwa kuna maneno mengi sana ile show ya Diamond, ni kwamba kuna hela amelipwa ama kuna kitu gani ambacho amekifanya Diamond, kwamba kuna pesa yote ambayo amelipwa ama amefanya kwa mapenzi yake binafsi. Sasa Issa Azam bwana akaamua kuliweka hili swala sawa sawa, akasema bwana, kumbe bwana Diamond za ndani kabisa zinasemekana GSM ama Engineer Hersi mwenyewe rais wa klabu hiyo alimkabidhi shilingi milioni 800. Oya mzee wangu, milioni 800 sio pesa ndogo, yani milioni 800 ndio ambayo mtu mzima Diamond alikabidhiwe mradi aende akaperform kwenye ile tamasha siku ya jana. Na siku kadhaa nyuma tuliona Diamond alimkabidhi Djigui Diarra shilingi kiasi cha pesa cha shilingi milioni 10 baada ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na kurudi hapa TZ. Hebu msikilize Issa Azam, then tukirudi tuweke hili swala sawa sawa.
Nimekuwa napigiwa simu nyingi sana na mafansi wa Simba, mafansi wa Yanga na mafansi wa Wasafi kwamba tajiri Platnumz DD 3 Mondi Bin Laden Simba roho 12, je, amepiga show bure? Jibu lake ni hili za ndani kabisa, Platnumz hajapiga show bure. Platnumz amelipwa milioni 800 lisaa hili na GSM. Na ndugu yangu bana, baada ya Platnumz kutoa zawadi kwa kipa wa Yanga milioni 10 cash, dola 4,000 na upuzi hivi, GSM akafuatwa na uongozi wa Yanga, bana, tunaomba Diamond aje kutumbuiza pale kwetu, kwa sababu si wana Yanga na watu wa Jangwani tuna miaka zaidi ya 10 na hatujawahi kumuona live. Je, inawezekana? Bosi akaona Diamond katoa milioni 10, basi acha nimpe 800. Kwa hiyo mwamba akapewa 800.
Nadhani umemsikia mwenyewe Issa Azam akizungumzia huu mpango mzima kwamba mbao pesa ambayo amepewa Diamond shilingi milioni 800 mpaka anafanya show. Wewe unahisi ni kweli Diamond alipewa shilingi milioni 800 ama alipewa pesa ila sio kwa kiwango hicho ambacho amekitaja Issa Azam? Sasa ukiachana na issue hiyo, nayo kuna issue nyingine ambayo inaendelea kwenye mitandao hivi sasa. Baada ya jana Diamond kuperform pale, Haji Manara siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba wasanii wakubwa wote ni wananchi hivi sasa kasoro Harmorapa. Sasa mimi nikaamua nipite kwenye upande wa comment. Kwenye upande wa comment kule kuna comment nyingi sana ambazo zimetembea, lakini comment kubwa ambayo mimi ilinishtua ni baada ya moja kati ya mfuatiliaji ama shabiki mmoja wapo aliandika kwamba Tundamani je? Haji Manara akaja na kusema kwamba Tundamani ndio nani? Yaani ina maana Haji Manara mfahamu Tundamani ama kuna kitu gani? Na tunafahamu Tundamani ni msanii ambaye shabiki kindakindaki wa watoto wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa Haji Manara anaposema yeye amfahamu Tundamani, ni kwamba ni kweli Haji Manara amfahamu Tundamani kabisa ama ni vile ameongea mradi kupotezea mada? Na hicho Kudro Kaiza, na ni Truth Media. Until next time, bye bye.